Ajenge, haya, apeleke mtoto wangu shule, at least alipe rent, hakuna kitu amefanya.
Tena mwenye anakucheat na yeye. Ukifika hapa leo hii nitakuonyesha kila kitu. Nataka nikuonyeshe vile anakucheat na nataka wafanye nini? Wakuamane. So mimi nitawapeleka mpaka mahali wako.
So guys, I'm seeing daktari from the far end. Naona anakuja pole pole. We, wacha tusikie mambo inakuwaje hapa. It's not fair at all, at all, at all. Eh. Mpaka wale Waislamu wanashindwa mambo inakuwaje. Director, sijui kama unawaona pale.
Aje Mr. Brighton.
Unaona? Salama daktari.
Eh.
We, umeshikwa na we?
Aje. Mbona huyu tena analia?
Eh?
Ni mambo mingi.
Eh? Sauti acha ni name hivi tusikize, amechoka bro, si umeona karibu anguke pale.
Mambo mingi daktari, nilikuwa nataka, nimepigiwa simu. Nikasema nilikuwa nataka nikuone. Kuna mambo nilikuwa nataka unakumbuka nikikupigia simu nikiwa Dubai?
Nakumbuka sana.
Daktari, karibia kidogo, sauti yako iko chini sana. Ama unaweza kaa, daktari unaweza kaa tafadhali.
Nakumbuka. Naweza kaa.
Unaweza kaa. Wacha pia mimi nitulie wapi? Wacha nitulie hapa. Daktari, nisongee hivi. Sauti ndo ipate kusikika vizuri.
Hello?
Yeah, daktari, unakumbuka nikikupigia simu nikiwa Dubai?
Nakumbuka sana.
Nilipewa namba yako nikaulizia, alafu nikapewa namba yako na beshte yangu. Sasa kuna huyu boy wangu, tuseme tu ni bwana, alikuwa anataka anioe. Sio story nilikuambianga.
Ulinielezea lakini kunielezea kwa urefu.
Sasa huyo jamaa alikuwa amekula pesa yangu mingi, nikapata ako na wanawake. Sasa kuna mwanamke mwenye alikuwa na yeye kwa nyumba, si nilikuongelesha? Ukaniambia kuna chenye utanifanyia. Unaona? Sasa nilikuwa nataka pesa yangu huyo mwanaume anirudishie.
Na uliniambia ulikuwa unamtumia kwa siku ama kwa mwezi pesa ngapi?
Nilikuwa namtumia 55,000 per month.
Per month. Na sasa hivi hiyo pesa yenyewe imekula maji.
Ati imefanya nini?
Hiyo pesa yote ametumia na hajafanyia kitu yenye mlikuwa mmeelewana na yeye ama?
Nilikuwa nimemtumia ajenge, haya, apeleke mtoto wangu shule, at least alipe rent, hakuna kitu amefanya. Hajaifanya hata kitu.
So wewe mwenyewe nikuulize, wakati mlikuwa na yeye ulikuwa huko ng'ambo, mlikuwa mnaongea na yeye mzuri, anakuambia amefanya nini na nini ama hakuwa anakuambia?
Yeah, hizo those 3 years nilikuwa naongea na yeye. Sasa after nimebakisha 2 months, nikapigia huyo mwanaume, nikamwambia nakuja. Huyo jamaa ashani block, hata siongeangi na yeye. Alinyamazanga.
So mimi nitakusaidia.
Utanisaidia?
Nitakusaidia.
Sasa daktari, si venye tulikwanga tumeongea na wewe, si na hope umenifanyia.
Kazi already mimi nimesha kufanyia, na unajua mimi nikifanya kazi si ile kazi yangu ya kupatiza. We mwenyewe nitakupeleka uone matokeo ya kazi yenye nimefanya.
Sasa tutaenda kuona.
Leo hii huyo bwanako juu ulikuwa umeniambia leo unafika hapa, na mimi nikageuza mambo vile leo alikuwa wapatana na huyo demu uende wafanye mambo yao, mi ndio ni wa nini wasikane wakiwa hapo mahali wameenda. So mi nitaku direct mpaka huko mahali wako, wewe ujiangalie naone vile mambo inaendelea huko. Na mi kazi yako nimeshaifanya na singengoja juu ulikuwa umeniambia leo unafika hapa. Si unaona juu na umenitangulia yenyewe, nilikuwa nime ka traffic kidogo huko ndio kamefanya nimechelewa kufika hapa.
Kwa hivyo tukienda kila kitu itakuwa ready.
Kila kitu iko sawa.
Sawa.
Na I hope utaenda kuleta vita.
Sitaleta. Mile bora wanipe pesa yangu, hakuna kitu. Vita hakuna.
So ni tusifike huko ni kuonyesha mwanaume ndio wako na mwanamke. We unajua sisi binadamu Huwa binadamu saa zingine ukasirika, na time amekasirika hujui ufanya nini. So mi nakwambia ukikasirika usifanye kitu yoyote. I hope mi nitakuonyesha kila kitu, na hiyo sio ndio mwisho wa kufanyia wewe kazi. Bado mi nitakung'ang'ania upate pesa yako. Na kuna kitu moja nilikuwa nakuuliza. Sijui hii miaka yote umekuwa huko ukimtumia pesa, pesa yote ilikuwa pesa ngapi?
Pesa yote.
Tumepiga hesabu na yeye imekuwa like 1.98 million.
1.98 million.
Yeah.
Ni almost 2 million.
So mami, mi nakuhakikishia mali yako yote utaipata, na mi niko hapa nitakusaidia upate kila kitu yako. Sijui kama umesema ulikuwa umeniambia ulikuwa unamtumia pesa apeleke mtoto shule
Na ajenge.
na ajenge.
Eh.
Alikwambia alichenga ama bado hakuchenga?
Hakujenga. Niliulizia nikaambiwa hakujenga. Hakuna kitu alijenga.
Hakuchenga. Na mtoto mwenyewe alipeleka shule?
Mtoto hajaipelekwa shule. Mtoto anakaanga tu kwa nyumba.
Na mtoto mwenyewe anakaa na nani?
Anakaa na huyo mwanamke amemchukua sasa.
Huyo mwanamke.
Eh.
So hujaisikia mtoto, mmeongea na mtoto ama muongeangi na mtoto ni mzee peke yake?
Hapeangi mtoto simu. Alikataa kumpea simu.
Sasa wewe kama mamake, ni election gani mzee kama mtoto wako anateseka ama ateseki?
Ndo nimekuja sasa nijue.
Unajua daktari, labda tusije tukaekelea huyu mrembo lawama sababu yeye alikuwa maeneo ya Dubai akifanya kazi. Unajua huku ni kutafuta tu riziki. Kila wakati ni kazi, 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 kazi. Unaona? So imehappen ya kwamba mpenzi wake yule ambaye walipatana kwenye mtandao wa kijamii Facebook, eh? Wakajuana, wakapendana. Baada ya miaka 2 alipokuwa pale Dubai akakuja Kenya, wakajuana naye wakapatana. So meaning kuna hela ambazo labda amekuwa akimtumia kidogo kidogo kwa hiyo miaka 2 ambayo hakuwa amehesabu, sio? Lakini ya pesa ambayo inamuuma na anahitaji apate ni ile pesa ambayo ni 1.9 million ambayo ni miaka 3, sio? 55,000 per month.
55,000.
Jamaa alikuwa anatia hela mfukoni. So hiyo ndo inamsumbua sana.
So najua alinielezea na mi nikamwambia mi niko hapa nitamsaidia, ndio maana nimekuja kumchukua. First of all, kuna kazi amenipatia ya kwanza nianzie nayo kwa huyu mwanamke mwenye anamcheat na yeye, wakuwe wamehusikaniza mahali wanaenda kufanya mambo zao. Sinaitwa tuseme ni mapenzi ama inaitwa aje hizo?
Kama mapenzi tu.
So leo hivyo tunaongea na nyinyi hapa already nitawaselect mahali paka huyo mjamaa wako mahali wako na huyo mrembo. Sasa hivi ameacha mtoto kwa nyumba, amemfungia na ameenda kuona wasichana wengine.
So sasa hivi ako wapi?
Sasa hivi ako kwa nyumba fulani kwa huyo msichana, wako na yeye hapo. Na yenyewe mtoto mwenye alikuwa amemwachia mtoto amemfungia kwa nyumba. Na imagine mtoto mdogo kama huyo kumfungia kwa nyumba ni labda tuseme gazi ilikuwa ina leak.
We, tutasema kazi ya Mungu hiyo, Mungu amlinde. So tutafika fikaje huko daktari kutoka hapa? Unajua hapa airport, labda tutajuaje jamaa mwenyewe yupo mahala fulani ama labda kazi yako imefanyikia mahala fulani?
Si mimi tuko na nyinyi, mimi mtanifuata, nitawapeleka tu mpaka mahali hapo.
Okay.
Hiyo msikuwe na wasiwasi yoyote.
Charity, uko na swali?
Ami sina swali sasa.
We. Director, kuna jambo la kuongea? Njoo, njoo kama daktari nishikie hivi. Director labda kuna jambo la kusema pale.
Jambo lakini. Daktari, mambo vipi?
Vipi? Tuko salama.
Sasa najua unaumia, pole pole pole. Daktari, najua umetuhakikishia, umetuambia Wako mahali na tutawapata wakiwa pamoja. Sijui kama
Unajua sijaiwaambia kitu ikiwa ni mimi nawadanganya. So ni kama leo mimi nawaambia hii kazi nimeshafanya, lakini naona kama mnaweka wasiwasi fulani hapo.
Si wasiwasi daktari, unajua I wish ungekuwa hapa mara ya kwanza tukiwa tunakungoja. Huyu mwana hata hapa hivi amelia. Amelia hapa hivi sasa.
Nini happen mpaka najua nimefika hapa nikapata nalia, bado najua niuliza, lakini hakuna mtu mwenye alinijibu. So nilikuwa nataka kujua nini chanzo kimefanya mpaka akaweze kulia.
Hiyo kitu inamuuma. Mamake.
Mm.
Sasa sijui unasema aje. Unajua mimi naye naweza kuhakikishia kitu moja.
Mm.
Kama uko na daktari naye jambo lolote hakuna kitu itashindikana kabisa kabisa. Wewe jua tu kila kitu yako itarudi.
Mm. Mm.
Yeye huyu mwanaume unajua si hatumjui.
Mm.
But daktari anaweza kuwa anamjua na maybe ulikuwa unamtumia mapicha ama maybe mlikuwa mna sijui vile mlifanya kazi yenu, mimi sijui. Unaona?
Mm.
Lakini mimi naweza kuhakikishia saa hii.
Mm.
Usilie.
Mm.
We tuliza tu roho pole pole.
Mm.
Kutoka hapa na daktari saa hii twende huko hivyo. Najua mali yako na mimi naweza kuhakikishia daktari habahatishi kazi yake.
Mm.
Hiyo naye naweza kuhakikishia for free.
Mm.
So kama kuna kitu kingine hapo daktari atuambie.
Nashukuru sana daktari.
So najua chanzo cha huyu mwanadada yeye kulia sijajua ni gani. Nini juu sahii ndio umefika hapa mami.
Unajua pia mtoto wake, pesa yake. Leo.
Na mimi nilikwambia ukiwa na mimi kila kitu itakuwa sawa. Pesa yako utarudi, kama ni ile pesa ulikuwa umetuma kwa nyumba, ununuliwe kitu fulani, kila kitu yako ukiwa na mimi nita make sure umerudishiwa kila kitu yako. Na hiyo usijali na usikuwe na wasiwasi yoyote. Huyu director anaweza kuambia sio watu wadogo nimefanyia watu wengi sana kazi. Na hawa watu saa hii mkipatana wao wanaweza kuambia. We mwenyewe kama ulikuwa unafuatilia video zetu umeona. Mimi nasaidia watu. So na wewe huwezi kuja hapa kwangu nikose kukusaidia. So mimi nitakusaidia na we mwenyewe utajionea kama mimi nilikuwa nakwambia kweli nimekusaidia ama bado sijakusaidia.
Sawa daktari.
Guys, mimi sina kitu yote ya kuambia hapa. Ile tu kuambia aje tungoje tuone itakuwaje. Alafu mambo itakuwa ni fresh tena zaidi.
Daktari, I hope everything is okay, everything is set, no?
Kila kitu iko sawa, lakini kuna mahali hapa naona nyinyi wenyewe mnajua vile nafanya kazi yangu. Sijui kama ni kwa director mwenyewe nimeona hata ama pia wewe uko na hicho kitu. Juu naona sasa hivi ni kama mnashuku hii kazi sijaifanya ama nimeifanya.
Si kushuku, ni ile unajua sometimes mambo mengine yanashtua. Kwa mfano, umesema uliwalazimisha, uliwasukuma wakakuja kufanya mapenzi ndiposa wakuamana. Unajua kidogo inachanganya. Mwanzo sasa hivi hatujui nyuma ambayo labda wako.
Najua hiyo sikuchanganye. Hiyo sikuchanganya sana.
Kwa uwezo wako ndo tuelekeze tupate kujua kweli wako maeneo fulani.
Najua ni vile huyo mrembo tulikuwa tunaongea na yeye. Na vile tulikuwa tunaongea na yeye na akaniahidi leo, akaniambia leo nafika hapa. Na mimi nikamwahidi kitu moja. Huyu mwanaume huyo msichana mwenye anakucheat na yeye, ukifika hapa leo hii nitakuonyesha kila kitu. Nataka nikuonyeshe vile anakucheat na nataka wafanye nini? Wakuamane. So mimi nitawapeleka mpaka mahali wako.
Right, sisemi kitu. Si tuamke tuende basi na tujue mambo itakuwaje. Director, njoo niongee na mafans wangu mimi na daktari akiendelea kuongea na huyu mwanadada ambaye ametoka maeneo ya Dubai. So guys, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Dr. Mukali amekasirikia director kidogo, manake ameshuku kazi yake. Unajua apendangi mtu ambaye anamshuku kwenye kazi yake. Wacha waongee mambo yao mawili matatu pale vile ambavyo wanaendelea kuongea, tujue mambo inakuwaje. Lakini sasa mpenzi mtazamaji, vile ambavyo tunafanya kazi fresh kama hiyo, mbona unasahau kusubscribe? Subscribe tufike 200,000 subscribers. Love more itakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time, the next video. Bye bye. Director, tuangoje akimaliza kuongea ndo ukate video, labda kuna mambo mengi pale anamuelezea, sio? Haya.
Huyu jamani kama amekulia mrembo pesa bro.
Huyu mrembo bana, hiyo kuliamilia hapo hivyo si ya kawaida kabisa. Ile kuliamilia hapo hadi nikamhurumia.
Jamani.
Unajua pia mimi nilianza kulia.
Mimi mwenyewe namhurumia. Hebu mzoom tuone anakaaje.
Nilianza kulia manze.
Amefura macho. Unaona? Jamani. Inauma, inauma yenyewe. Wow. So, the only thing I guess ni kwamba itabidi sisi tumewafuata vile ambavyo wameanza kwenda pale. Sisi tuende waweke kwa gari langu pale, kisha baadaye tujue mambo itakuwaje, si ndio? Tusonge zaidi.